Ya Wakenya, mambo vipi? I hope mko poa. Wakenya, ukiangalia humu nchini tunapata bangi ni marufuku kisheria, bangi ni marufuku, lakini sigara sio marufuku. Lakini unapata Wakenya wanatumia bangi zaidi kushinda sigara. Sahii Wakenya, pigeni mahesabu popote unapopita, wangapi wanavuta sigara na wangapi wanavuta bangi? Ha? Popote unapopita, piga mahesabu, wangapi wanavuta bangi, wangapi wanavuta sigara. Sasa ni jukumu la serikali aangalie gani ikuwe marufuku, gani isikuwe marufuku kati ya bangi na sigara, kwa sababu unajua bangi ni bei ghali hata kushinda sigara. Bangi ikiruhusiwa, yani bangi iruhusiwe, serikali iruhusu bangi humu nchini watu watumie, serikali itapata ushuru mingi sana na doo itakuwa sana sana sana. Na hii ujinga yao ya kuruhusu sigara lakini bangi ni marufuku ndio inafanya mapolisi wanapata pesa zaidi hata kushinda serikali yenyewe. Kwa sababu unaona hizi pesa za bangi hizi, kwa sababu bangi ni marufuku. Ukienda kwa depot ya bangi, hapo lazima mwenye depot lazima ahakikishe ya kwamba kila mwezi, kila wiki ametuma pesa kwa polisi, kwa OCS, OCPD, IG, Deputy IG, mpaka CS of Interior lazima apate share zake. Mwenye ako na depot ya bangi lazima atumie pesa kulinda hiyo depot. Na kutumia pesa ni pesa iende kwa OCS, OCPD, Inspector General IG, iende Regional Commander, mpaka kwa CS of Interior lazima aguze hiyo pesa ya bangi. Yes, yeye anataka returns na returns ajui returns zinatoka wapi. Kama yule deputy IG, Suliona alikuwa anapata 25 million per month. Hizo 25 million per month zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Si ni kwa bangi hizi zinauzwa uzwa. Hizo 25 million per month huyo Deputy Inspector General hizo anapata kwa kuuza bangi. Kwao jamaa wanauza bangi hizo depots. Hizo depots, mwenye depot anampelekea OCS pesa, OCPD, Regional Commander, Inspector General, mpaka hizo pesa zifike kwa CS of Interior. Na hiyo ni lazima. Sasa bangi iruhusiwi watu wavute bangi, serikali ipate ushuru. Kwa sababu hizi pesa za bangi tunaona zinapotea tu hapa katikati. Hapa zinapotea tu hapa katikati. Na kama serikali inaweza ruhusu bangi uzwe kwa soko, pesa zitakuwa. Lakini pesa zinapotea tu kwa mkono za watu hapa, mikono za watu hapa. Sasa serikali inatoka bure kwa hizo pesa za bangi. Sasa ni wapige mahesabu, waruhusu bangi ama sigara, gani kuwe marufuku? Kwa sababu tunaona sigara ndio inaleta ile ugonjwa lung cancer, na lung cancer ni noma sana. Na mimi sijawahi sikia bangi inaleta ugonjwa gani. Kuna wale ambao wamevuta bangi 50 years bado wako fiti, wako fiti kabisa. Hana ugonjwa, akili iko fiti. Sasa mimi nashangaa mbona serikali haezi ruhusu bangi? Wakenya sasa nyinyi pia toeni maoni, alafu tuangalie gani iko sawa. Hizi pesa zipotee kwa mkono ya polisi ama hizi pesa zifike kwa national government tufanye nazo development. Wakenya toeni maoni alafu tuangalie gani ndio gani. Thank you very much.